Ya kuweza kuboost followers wako. Sawa. Hapa kwa mfano ukishapata linki kama hii ya kuboost utaifungua, alafu utafungua account yako. Kwa kuwa mimi nimeshafungua account, basi itafunguka moja kwa moja. Ngoja tuangalie hapa inavyokuwa. Ukishafungua account hakikisha unalipisha lipia, utabonyeza kitufe cha WhatsApp, utanijulisha, nitakuwekea pesa kwenye account yako, utaendelea. Ukishalipia pesa inakuja kukaa hapa. Hii hapa 2700. Umenielewa hapa? Hii hapa 2700. Hii hapa. Sawa. Kwa pesa inakuja kukaa hapo. Ukishakaa hapo pesa, basi utaweza kuendelea kuboost. Kisha hii pesa naweka mimi hapa, utalipia kawaida, lakini pesa kwenye akaunti yako hapa. Hapa naposemea ni hapa. Hapa hivi. Hii pesa hapa chini na kuwekea mimi. Umenielewa? Kwa hiyo ukishalipia hakikisha unabonyeza hiki kitufe ili niweze kukuwekea pesa. Hiki hapa kitufe cha WhatsApp. Kibonyeze, njoo WhatsApp niambie nimeshalipia kiasi fulani niwekee. Kisha kuwekea unaendelea mwenyewe kuboost. Kwa unafanyaje? Kwa mfano labda nataka kuboost YouTube. Labda mimi nataka kuboost YouTube hapa. YouTube views hapa kuna YouTube views. Sawa? Hapa kwenye YouTube views hapa. Nataka kuboost kwenye YouTube views. Kwa unachokifanya utakuja bonyeza sehemu ya buy. Ukibonyeza buy utakuja hapa sehemu ya link, utaweka link. Kwa mfano mimi na link hapa ya YouTube utaiweka kama hivi. Ukishaweka YouTube link hapo utabonyeza idadi. Idadi hapo utaweka, tuseme mimi nataka 1K. Kwa views 1K ni 9600. Sawa? 1K. Bei yake hapa chini. Kwa hiyo ni bei ambayo ukiweka tu automatically inakuonyesha bei. Kwa hiyo 9600, sawa? Kwa hiyo utalipia pale na sisi unalipia kitu kama 9000 hivi. Kwa hiyo ukishalipia mimi nakuja kuweka kwenye account yako. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba huwezi kuboost kama pesa yako haijatimia. Sasa utakuja kubonyeza kwenye sehemu ya place order. Sawa? Hapa. Place order, ukishabonyeza place order kama hivi, atakwambia insufficient balance, kwamba pesa yako haitoshi, kwa sababu kwenye akaunti yangu pale unakumbuka nilikuwa na 2700, lakini hapa total sum hapa au jumla inaonyesha 9660. Kwa hiyo haiwezekani kuboost. Unachokifanya unaenda kulipia. Unaenda kulipia. Lazima ulipie. Na jinsi ya kulipia hapa itabidi unarudi hapa. Sawa, jinsi ya kulipia unarudi nyuma hapa. Kwa hiyo ukishafungua account ndio unaweza kuboost. Kwa jinsi ya kulipia unaenda unarudi nyuma hapa. Hapa kuna sehemu ya add fund. Hapa hivi. Kule kwenye balance kule juu ambapo utakuta imeandikwa 0, kwa kuna sehemu imeandikwa add fund. Hapo utabonyeza add fund hapo. Ukishabonyeza hapo utachagua hapa. Utachagua huku. Sawa, ukishachagua huku basi utabonyeza hivi, itakuletea maelezo ya kulipia kama hivi. Umenielewa? Itakuletea maelezo ya kulipia kama hivi. Sawa, kwa utayasoma vizuri, utalipia kwenda kwenye hiyo lipa namba ya Voda. Kisha lipia, utakuja kubonyeza hiki kitufe cha WhatsApp. Hiki hapa, bonyeza hapa. Kisha bonyeza kitufe cha WhatsApp kitakuleta kwenye WhatsApp yangu. Utanitumia ujumbe kwamba umelipia kiasi hiki, mimi naingia kwenye account na kuwekea pesa. Na kuwekeaje pesa? Twende pamoja. Pale tulishindwa kuboost kwa sababu pesa ilikuwa inaonekana ni ndogo kwenye account yetu kuliko pesa tunayotaka kutumia kuboost. Sasa nakuwekeaje pesa ukishalipia? Stock hapo, twende. Mimi na account ya admin. Sawa? Hii hapa. Na account ya admin. Sawa? Na account ya admin hiyo. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, naingia kwenye account yangu ya admin. Hiyo ni ya kwangu tu, ambayo ndio natumia kuweka pesa kwa mtu anayetaka kuboost followers wake. Okay. Kwenye hii account ya admin sasa, ukishafungua account, mimi account zote nitakuwa naziona. Hapa ni zile ambazo zimeboostiwa. Hapa utakuja kwenye, nakuja kwenye user. Sehemu ya users. Users hapo utakuta kwa mfano huyu hapa, tuseme huyu amefungua account yake masaa 24 yaliyopita. Kwa account yote unayofungua mimi nakuja kuiona hapa. Si umenielewa? Hizi account zote hizi hapa. Unaona zote zina 0. Unaona? Unaona zote hapa zina 0. Unaona? Unaona zote zina 0 kwa sababu hazijawekewa pesa. Sawa? Kwa nionyeshe account moja hapo. Hii hapa kwa mfano tuchukue hii account ya official Sami. Simeona hii hapa account ya official Sami. Hapa kwenye balance ina $1. Sawa? Hii account ina $1. Kwa kwenye hii account yenye $1 ndio tunataka tuitumie kuboost. Kwa mimi nitaiongezea 0.5 dola kama mfano tu. Kwa hapa mimi nakuja kwenye sehemu ya manage balance, sawa? Kwa nakuja hivi. Kwa kwenye manage balance hapo ndio nitakuja kumwekea pesa huyu account ya official Sami. Nitaweka labda tuseme 0.5. 0.5 hizo ni dola. Nitabonyeza add. Nitabonyeza add. Kwa hapo naenda kumwekea pesa. Kumbuka pale alikuwa na dola, angalia hapa kabla sijaweka, angalia hapa na Ana dola 1.0, maana yake ni dola 1. Sasa mimi naenda kuweka 0.5, utaangalia hapo itaongezeka. Sawa? Nitabonyeza add. Angalia kule juu kama itaongezeka au itabaki vile vile. Sawa? Kwa hapo ilikuwa 1.0. Sasa turudi kwenye hii account tuangalie. Imekuwa ngapi? Nimeshaongeza pesa hapa, imekuwa ngapi? 1.5. Simu unanielewa hapo? Okay. Imekuwa 1.5. Naweza kuongeza zaidi ya hapo. Ni issue ya mimi tu kuamua. Kwa kiasi utakachokuwa umelipia mimi nitakiweka hicho hicho. Kwa labda tuweke dola 2. Sawa? Mfano tumeweka dola 2. Turudi kwenye account yake, hapo utakuta na dola 3. Kwa hiyo dola 3 hizi hapo. Kwa hiyo nazibadilisha kwenda pesa ya Tanzania utaona ni shilingi ngapi? Kutana dola 3. Kwa hiyo sasa hapo tutaendelea kuboost. Kwa hapa ile account ambayo iligoma kuboost nimeshaiwekea pesa. Tunarudi kwenye ile account. Tunaenda kuboost sasa. Si iligoma muda ule. Tunaenda kuboost japo hatuta boost 1K kulingana na kwamba sio target yetu. Kwa sababu hapa nafanya kwa kuonyesha tu hapo. Kwa hatuwezi kuboost 1K kwa sababu 1K gharama yake ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa tutakuja hapa sehemu ya views. Sehemu ya views hapa. Kisha kuja hapa utabuy. Kisha buy hapo utaweka link. Link hapa, sehemu link hapa ya YouTube. Shika link hapo utaongeza idadi hapo unaitaka. Kwa mfano mimi nataka niweke 382. Sawa? Hapa naweka views 382. Sio, umenielewa? Ambao views 382 ni sawa na 3687. Mimi nitakachokifanya nitakuja kubonyeza kwa sababu pesa ipo sasa hivi. Utaangalia inaenda tu chap. Hapo. Inaenda chap, nabonyeza create order. Order created. Sawa? Create order, order created, hiyo link hiyo hapo, idadi hiyo, pesa hiyo hapo. Tayari order yetu inakuwa imeshakamilika. Sasa baada ya hapo inaanza kwenda. Inaanzaje kwenda? Nirudi kwenye account ya admin. Hii kumbuka, hii ni kama account yako wewe, alafu kuna account yangu mimi admin. Sio, unanielewa? Kwa hiyo unakuta wewe unavifanya kule, mimi nakuja kuangalia huku kwenye admin. Kwa mimi ninachokifanya ni kukuwekea pesa tu. Kuwekea pesa wewe unaendelea. Sio, umenielewa hapo? Okay. Hapa sawa, hii hapa. Hiyo tuliboost sasa hivi, hii hapa, hii hapa. Hii hapa. Hiyo tuliboost sasa hivi, hii hapo. Idadi ilikuwa hii hapa. 382. Sio, umenielewa hapo? Kwa hapa baada ya hapo inaanza kwenda. Na ile pesa tuliyoweka kwenye hii account. Ile pesa tuliyoweka kwenye hii account hii hapa dola 1.3. Kwa hiyo ndio inayotumika, maana yake itatumika 3600, hiyo pesa nyingine inabaki kwenye account, kwa mtu anaweza kaendelea kuboost. Na hapa kwenye notification naona hapa kwangu ameniletea notification kwamba order created, hii hapa order imekuwa created, sawa? Wanaletea notification hapo. Kwa hiyo ndo kama hivyo ambao unakuta labda zimeshakuwa boosted, zimeshakuwa successful. Unakuta hii hapa kwa mfano hii hapa tayari 338, hii hapa 200 na kitu, unaona? Kwa hiyo imeshakuwa successful. Unaona? Zingine hizi hapa ambazo zimekuwa successful. Unaona? Kwa hiyo inakuta inajaza. Inajaza tu yenyewe. Ishakuwa imejaza, inakamilika kama hivyo. Okay. Hivyo ndio jinsi ya kuboost followers wako automatically unaweza kuboost kiasi hicho. Kwa hiyo hapa kwa mfano kwa admin, hapa ni kwa account ya admin. Ukienda kwenye in progress. In progress maana yake ni zile zinazoendelea. Zinazoendelea hii hapa in progress ni hiyo moja. Zilizofeli utaangalia hapo hamna, cancelled hamna, pending hamna, completed. Ukija kwenye completed utazikuta hapa baadhi zipo. Completed unakuta hizo hapo. Si umeelewa? Hapa hii ni account ya admin. Kwa ndio inavyokuwa. Kwa sasa tumia link hizo hapo kuboost followers wako na uweze kutengeneza mtandao wako wa kijamii ambao una nguvu zaidi na watu wengi. Kwa hiyo asante kwa kuangalia. Natumaini umeelewa. Kama hujaelewa basi unaweza ukauliza pia, namba zangu zipo hapo, unaweza ukauliza. Asante.